Niseme asante kwa media zote ambazo zimeweza kufika hapa leo. Ilikuwa ni muda mchache, lakini nikasema sio vibaya nikiondoka na baraka. Nashukuru sana Rick Media kwa kufika hapa, BonaTV, Global TV, Mwendo Kasi TV, Kerry Mastori, Bingo, Belt na nyingine nyingi ambazo zimefika na wengine wamechelewa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua, kila siku ambayo tunapita. Nimewaita hapa kwa mambo mawili muhimu. Kwanza kabisa ni kuomba radhi kwa clip ambayo imekuwa ikitembea, ambayo ina lugha ama inakiuka maadili ya Kitanzania. Kama kaka, kama legend, kama inspiration to this industry, nina watoto wa kike na wa kiume na naamini pia wameona, na nikasema nichukue muda huu kuomba radhi kwa sababu nilikuwa na hasira. Mimi ni mwanadamu ambaye sijatimia, sina mbawa, lakini sijatimia. Kwa hiyo pengine nilitoka nje ya misingi. Niombe radhi kwa BASATA, niombe radhi kwa Watanzania, mama zangu, baba zangu, dada zangu, wadogo zangu ambao kwa namna moja ama nyingine wao ndo mhimili ya hii game. Naomba sana radhi. Lakini kitu cha pili ambacho nimewaitia ni kujaribu kuwaweka wazi kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 March, siku ya Jumamosi, nitakuwa Zanzibar na naondoka leo saa 10 kwenda kufanya maandalizi ya show yangu ya miaka 10 ambayo sijakanyaga kwenye ardhi za Zanzibar. Nilianza Morogoro, nashukuru watu wa Morogoro wamenipa support, tumefanya kitu kikubwa. Lakini mimi ni mpambanaji ambaye natafuta riski kama wasanii wenzangu, kama kaka zangu wengine katika njia zenu tofauti. Na siamini katika kukaa nyumbani, naamini ni muda sahihi kwa kushirikiana na Strong, Big the Strong Promotion kutoka Zanzibar. Huyu ni manager wa KCB Zanzibar. We are talking about big people on the table. Tunaweza tukawa wachache lakini content imetimia. Kaka yangu wa siku nyingi anafuatilia, anaona, anasema kwamba Q Chief, twende Zanzibar tuvuke maji, tuwashawishi watu watoke. Ni miaka 10 hujagusa ardhi na nadhani watu wamekumiss na wewe umewamiss. I think it's high time tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo hii ni show ambayo it's a visit to Zanzibar, lakini ni 10 years ambapo sijafika Zanzibar. Kwa hiyo karibuni sana. Pembeni yangu kama nilivyosema ni manager wa KCB Zanzibar, Big the Strong. Yeye mwenyewe atajitambulisha, Mr. Rashid, kwa heshima na taadhima. Please, karibu sana.
Yeah, shukran sana. Kwanza kabisa tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Nafikiri Q Chief amemaliza kila kitu. Lengo la msingi kwanza kabisa ilikuwa ni kuomba samahani kwa Watanzania kwa sababu tumekaa chini tukamshauri kwamba njia alizopita sizo, na akiwa kama msanii ambaye lengo ni kuburudisha pamoja na kuelimisha, basi tukaona misingi ambayo alipita nayo haiko katika lile lengo la kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo tukaona ni vyema turudi, kwa sababu alipita kwenye media, basi turudi pia katika media na kuweza kuomba radhi kwa yale yote ambayo yaliyotokea. Lakini hii haina maana kwamba jambo la msingi lililomsababisha akapaniki na yenyewe tumelisamehe. Hapana. Jambo la msingi ambalo lilimsababisha panic lipo katika misingi ya kisheria, linaendelea kama kawaida, lakini maneno aliyoyatoa yale ambayo ni maneno ambayo hayaendani na hadhira ya watoto wetu pamoja na wakubwa wetu, basi hayo ndo anayoombea samahani kwa siku hii ya leo na siku zingine zote zijazo. Kwa hiyo naomba pia kwa niaba yake wa Tanzania tuweze kumsamehe kama binadamu, kwa sababu no one is perfect na kila mtu anakosea katika style ambayo anaweza kukosea yeye.
Kiuchila ameweza kuonekana kwa sababu ni mtu mkubwa, ni legendary, ni mwanamuziki, yupo kwenye media saa zote, ndio maana watu wengi tumejua kosa lake. Lakini angekuwa ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, ina maana ili kosa lake tungekuwa tumelijua katika hizo level zetu za chini tu. Kwa hiyo kwa niaba yake pia naomba radhi kwa Tanzania kwamba tumsamehe ili at least na yeye aweze kuendelea kutafuta riziki yake katika uzuri kabisa.
Tani 6.
Mimi kama Big the Strong Promotion amenitambulisha kivingine, lakini hapa siko katika hilo. Hapa nipo kama Big the Strong Promotion ambaye nipo katika, yuko chini yangu sasa hivi Kiuchila, na nimeamua kumsupport, kwa sababu nimeona ana kitu fulani ambacho kipo, lakini nafikiri watu wengi ambao wapo kwenye music muda mrefu, nafikiri kitu chake alichokuwa nacho bado hawajakiona, au lao wamekiona lakini bado hawajataka kumfikisha pale anapotakiwa kufika. So nikaona kwa sababu ni ndugu yangu, tunajuana siku nyingi sana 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 sana, na najua mapito mengi ambayo ameyapitia, lakini amefika sehemu akajitambua na akajijua kwamba ni nani na anataka kufanya nini. Sasa hivi kama unavyomuona yuko physically fit kwa ajili ya kazi, na mambo yote ambayo alikuwa watu wanayasikia kuhusu yeye hana tena. Sasa hivi yupo katika kufocus katika kazi na kufanya kazi, na ndio maana amekuwa na mimi, kwa sababu kama still eti angekuwa bado ana mambo yale ambayo watu wanayajua kuhusiana na yeye, basi asingeweza kuwa na mimi. Lakini amekuwa na mimi kwa sababu tumekaa chini tukaelekezana misingi na taratibu za kufanya kazi, na sasa hivi amekubali kwenda na hizo ethics za kazi, na mtamuona Q Chief mkubwa kama ukubwa ambao anatakiwa kuwa nao.
Let's talk.
Kwa kifupi ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 2021 tutakuwa tuna show kubwa sana Zanzibar, ambao ni Visit to Zanzibar, ambao Q Chief hajawahi kutembea Zanzibar takriban miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo anakuja Zanzibar na itakuwa ni show kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika kisiwa cha Zanzibar, na itakuwa inasindikizwa pamoja na Dulla Makabila.
Sindikizo
Lakini pia kutakuwa na wasanii wengi underground wa Zanzibar, na msanii wa Zanzibar underground ambaye atafanya vizuri atapata nafasi ya kufanya record na Q Chief, na kila kitu tutasimamia sisi. Lengo la msingi ni kuinua vipaji, lakini pia wakati tuko Zanzibar tutajaribu kutoa katika jamii na tutaenda katika shule mbalimbali kwa ajili ya kutoa vitabu, lakini pamoja na tutaangalia changamoto ambazo shule husika zinazo na tutajaribu kuweza kusort out, kwa sababu yeye kama msanii yupo katika jamii, anaelimisha na burudisha, lakini pia chochote anachokipata lazima kirudi katika jamii ili kuweza kuona jamii kwamba ni kitu gani anafanya.
vitabu.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna impact katika jamii yetu, na tunasema press hii tumeifanyia Dar es Salaam, lakini kuna press nyingine tutaifanya Zanzibar. Kwa hiyo pia waandishi wa habari wa Zanzibar, mtakapoiona hii tunaomba mjiandae. Tutawaambia ni lini na itakuwa wapi, tutawataarifu. Kwa tunaomba mjiandae na kuja kuweza kufanya coverage ya kutosha kabisa, kwa sababu kijana wetu anakuja katika staili nyingine kabisa, na ameniahidi kwamba hatoniangusha. Kiukweli sitapenda aniangushe na sitapenda anitie dosari katika kile ambacho ninakifanya. Tumekaa naye tumeongea, na mimi ni mtu mzima naelewa kiumri, Q Chief ni mkubwa kwangu, lakini binadamu alivyoumbwa kila mmoja ana kipaji chake. Kuna yule ambaye anaweza akajiongoza mwenyewe, kuna yule ambaye anaweza akatafuta mtu wa kumuongoza. Kwa hiyo ni mkubwa, lakini nimeona kuna mtu anatakiwa awe nyuma yake ili aende katika misingi ambayo iko sahihi. Na mtu ambaye nitakuwa nyuma yake kwa sasa ni mimi, na support yangu iko 100% kama tutaendana na misingi na taratibu ambayo tumeshakubaliana. Kwa hiyo kwa uchache nafikiri niishie hapo, lakini Big the Strong Promotion pia nataka kuitambulisha kwamba itakuwa ni kampuni kubwa tu ambayo itakuwa inafanya promotion ya music, lakini pia itafanya promotion ya boxing ambayo itakuwa ina support kickboxing pamoja na boxing, na tayari kuna mabondia tumeshawasajili kwetu, kama Ashraf Suleiman ambaye ni heavyweight champion, ambaye kwa Zanzibar na Tanzania bara pia, ambaye pia ni rais wa ngumi kwa upande wa Zanzibar tumemsajili. Lakini pia kuna kijana mmoja anaitwa Kiroba pia tuko naye, lakini pia kuna Dickson Mwakipesile Pia tupo naye. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo tunataka kufanya revolution katika tasnia ya burudani ya music, lakini pia tasnia ya ngumi. Kwa leo tu ni hayo machache ambayo tulikuwa tunataka kuyaongelea, lakini zaidi nafikiri tutakuwa tunakutana na tutapeana update zaidi na zaidi. Shukran sana.
Mimi ni mwanadamu na ni dhalili kwa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe dhaifu sana. Na pale ambapo na provoke au napita misingi ya kibinadamu, huwa pia nakaa na kujirudi na kutafakari, ukiacha kuzungumza na watu. Lakini huwezi kukosa watu wachache, pengine wadogo zaidi, kukushauri kwamba bro, ni kweli, ila kulikuwa kuna njia nyingine tofauti. Kwa hiyo mimi siombi tu msamaha kwa sababu ya makosa haya, lakini hata kwa mke wangu ninapomkosea huwa najishusha na kumwambia mama, wewe ni muhimu na nuru yako ndio inaniangaza mimi. Kwa hiyo sijawahi kuacha kuomba msamaha. Mara nyingi sana nimeomba msamaha, lakini I think maybe people don't take it seriously, lakini thinking capacity yetu ni tofauti. All I know ni kwamba nawapenda na wathamini, na kwa sababu nisingekuwa mimi kama sio nyinyi. Watoto wakisikia yale mambo, kiukweli mimi na watoto wadogo, mwanangu amenipigia ananiambia daddy, nikajua kuna kitu kimetokea. There is a reflection of something which went, ambacho nguvu yangu ya sauti ni kubwa sana kuliko hata mziki wangu.
Hakiko sawa.
Kwa hiyo nataka nipunguze kasi ya nguvu yangu ya sauti, lakini all in all nashukuru kwa nafasi hii ya kuomba radhi.
Yeah, labda kwa additional ya hapo ni kwamba maana ya kuomba radhi kwake yeye ni kwamba yeye kama tulivyosema ni kioo cha jamii na watu wanajifunza kupitia yeye. Sasa hatutaki watu wajifunze mambo maovu na machafu kupitia yeye. Kwa hiyo ina maana pia hapa inafundisha mtu kwamba unapokosea kama mtu unajielewa na unajitambua lazima uombe radhi. Na haina maana amemuomba mtu yeye ni mdogo. Haina maana kwamba we kama ni mkubwa umemkosea mdogo usimuombe radhi. Unatakiwa kuomba radhi kwa mtu yoyote na kwa rika lolote. Na kwa sababu yeye sauti yake ni kubwa katika media kama hivi, ndio maana tumeona ni bora arudi aombe samahani ili mambo yawe level na watu wajifunze kwamba alikosea na amejitambua kwamba amekosea. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema mtu ambaye anafanya kosa alafu akawa analitambua kosa akaendelea ni tofauti na mtu ambaye atakafanya kosa akalitambua afu akaregret na akaliombea msamaha. Kwa hiyo ameenda katika misingi, kwa sababu mtoto wa Kiislamu ameenda katika misingi ambayo tumefundishwa.
Tulituma barua ya kisheria kwao, itakiwa ijibiwe. Of course wamejibu juzi, na hiki ambacho kimejibiwa nadhani kwa protocol za sheria sipasi kuzungumza hapa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini. Lengo ni dogo sana. Lengo ni kuthamini wenzio kama wewe umethaminiwa. Haijalishi kama wewe uliumizwa kwenye safari yako, unatakiwa kuumiza wenzio. Kwa sababu at the end of the day, if you say I'm your role model, if you never gave me a chance in any of your shows, that's no problem. Maybe the people behind you are the ones which are controlling your mindset, or maybe you think that there is no wide range of me being a part of that. It's not bad. I have never complained about it. Ever in my life complained about me being put in a show, because a good artist don't ask for a show. Should be given a show. I can't ask for a show. That's not against my protocol. That's against my God. I've worked for so hard, so many years, with respect, kwa kuliwaza, kukuwaliwaza, kukuburudisha. Sasa yasirudi kama vile kwamba tumwadhibu. They had a chance to think about it. They had a chance to correct their mistakes. Lakini barua ilivyokuja kwamba bana sisi wenyewe tunaweza tukakuchukua tukakutia ndani na nini, sijawahi kuogopa jela. Maisha yangu ya nje yana vifungo vingi kuliko kifungo ambacho mtu amefungwa nyuma ya ukuta au nyuma ya nondo.
Don't talk about that.
Almost 17 years. So what I'm trying to imply here is very simple. Kulikuwa kuna uwezo wa kukaa chini na kuna uwezo wa kukaa chini kuzungumza, lakini kwa sababu liko kwenye sheria, libaki kwenye sheria. Barua yao tumeipokea, tuendelee. Naomba tuishie hapa.
Yeah. Nafikiri lengo letu lilikuwa sio huko.
Lengo letu lilikuwa ni yeye kuomba samahani kwa Watanzania. Kama kutakuwa kuna maswali ambayo yanahusiana na yeye kitu gani kimeenda naye, nafikiri tutahitaji press nyingine. Lakini press ya leo ilikuwa ni yeye kuomba samahani kwa Watanzania kwa sababu amewakosea watu wazima ambao wanamheshimu, amewakosea watoto ambao wanamheshimu. Hilo ndio lilikuwa lengo letu hasa la leo, kwa sababu tunataka kufanya mambo mengine makubwa. Lakini huwezi kuwa una tope ambalo limekuingia kwenye kanzu yako alafu unataka kwenda kuendelea na jambo jingine ambalo unataka kulifanya. Kwa tumekuja kusafisha kanzu yetu kwa ajili ya kwenda kuingia msikitini.
HGL.
So tunaomba tukubaliane kwamba leo kilichotuita ni kwa ajili ya press ya kuomba samahani, na hilo tumelitimiza.
HGL.
Tunashukuru kwa leo kwa sababu tuna safari sasa hivi.
Move.
Shukrani sana.
Zanzibar, we are on show of your life.
Thank you.
Hasira zetu huwa tunaacha kwenye jukwaa kwa kutoa burudani nzuri sana, but we respect people, respect the media, and we are very humble. Love and respect.